Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Irene Kasalu, na ya kwanza nataka kujua kama huku ni one term. Huku ni one term. Huku ni one term. Harambee! Harambee! Sisi tumekuja huku juu ya huyu kijana anaitwa Stanley. Mwaka wa 2022 mnajua ya kwamba kura zake ziliibiwa. Si ni ukweli? Lakini mimi tangu asubuhi nasikia kuna watu wanasema ya kwamba ati yule mzee aendelee juu ni mwaka moja na nusu imebaki. Nyinyi mnasema hayo? Wawe mama, tusikilizane vizuri. Wawe mama, tusikilizane sawa, nimesikia. Umepata bwana amekuoa. Ukaishi naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuna kitu inafanyika. Arudi tena akwambie tuendelee, unakubali. Surely, na hakuna kitu inafanya nini? Na sasa unaambiwa ati ni mwaka inabaki na hakuna kitu inaendelea. Utakubali? Si unapea mwingine anaweza kazi achape kazi lale. Si unafanya hivyo? Na mimi nikiangalia huyu Stanley vizuri, huyu akaona nguvu. Si anaweza? Si atachapa ilale? Atachapa ilale. Mtapea yeye? Mtapea yeye? Haki ya Mungu, hata mimi ningekuwa mdogo leo ningebaki hapa. Tuache huyu kijana afanye kazi. Yule mzee mumepea nafasi miaka 15 na ameshindwa, lakini huyu kijana anaweza. Huyo mzee Kombe ni kama Ruto tu. Si mnajua ukweli? Alikuja huku akasema atainua maisha yenu, atasema watu mahustlers watapata pesa, lakini pesa ni yeye pekee amepata. Kwa hivyo tunawaomba watu wa Magarini muangalie huyu kijana na macho mbili, sawa sawa. Na akikuja kule tutashikana na yeye to make sure Kasongo ameenda nyumbani. Mungu awabariki, asante.
Asante sana. Yaani mnasema miaka 15 na mtoto hajazaliwa. Ai, hiyo ni mingi. Alafu mnaambiwa 15 imeshindikana, sasa muongeze 1.5. Ai, hiyo hesabu hata.